Naam, shukran sana Bwana Kaka Mwinyi ukiwa kwenye studio kuu, ninakupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Rumuruti, huku ni kaunti ya Laikipia, na ninajiunga na katibu wa kaunti hii Bwana Koinange Wahome aweze kutueleza utayari wa kaunti hii katika kukabiliana na janga hili la El Nino. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Koinange Wahome, katibu mkuu katika jimbo hili letu la Laikipia. Tukiwa leo katika hapa County Headquarters Rumuruti. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa nafasi hii ambayo tumeweza kuipata, na nikiwa na mambo ya kusisitiza mipangilio ya serikali ambaye inaelekeza utaratibu ambao utakaofuatwa na idara mbalimbali za serikali kufuatilia mambo ambayo tumeelekezwa na departments za meteorological, kuelezwa kwamba tuko na mambo ya El Nino ambayo tunaingoja kwa wiki kadhaa ambazo zinakuja. Nikiweza kusema kwamba katika hapa kaunti ya Laikipia, gavana wetu Gavana Joshua Irungu ameweza kutengeneza kamati ambaye inajumuisha departments mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya miundo msingi na mambo ya wananchi vile wanavyoelekeza mambo ya maisha yao. Tukiwa hapa tunaweza kusema kwa ukweli kama kaunti ya Laikipia tumeweza kuanza mipango ya kujipanga na kutayarisha vile tutakavyoweza kushirikiana na wananchi tuweze kuhakikisha kwamba hatutapata mambo ya maisha kupotea. Kitu cha kwanza tungependa kuhimiza wananchi wetu wa Laikipia kwamba mambo ya El Nino tumeweza kuelekezwa na serikali kuu kwamba inakuja, na kama vile tumeweza kuelekezwa, ni vizuri tuseme wale wananchi ambaye wako sehemu ambazo ni za chini ama sehemu ambazo labda maji yanapitia, ni vizuri tuweze kujua wakati huu kabla hii shida haijatuweza tufikia, tuweze kutafuta mahali tunaweza kuishi, ikiwa ni mahali ambapo panainuka kidogo, tusiwe watu wa kukimbia wakati wa shida ambayo imekuja. Pili, ni vizuri tuweze kusema ni kwamba katika kaunti ya Laikipia, serikali yetu ya Laikipia iko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba zile mitaro ambazo zinatumika kuondoa maji ambayo yanaweza patikana na mambo ya mvua tunaweza kuyafungua. Sehemu ambazo zinaweza kuwa labda na maji ambayo huwa yanasimama, tunaweza kutafuta namna vile hiyo maji wakati wa mvua ikifika haitaweza kusimama kwa kiwango kikubwa. Mambo ya wale watu ambaye ni wafugaji, tunaweza kuwasisitizia ama kusensitize hawa, kueleza kwamba mvua kubwa inakuja, na kama vile tunavyoelewa wao huwa wanakuwa na maisha ya kuhamahama, tunaweza kuwaelekeza kwamba kwa wakati huu, wakati mnafanya juhudi zenyu za kila siku, ni vizuri tusiweze kuhama kuenda sehemu ambazo ziko chini, kwa sababu hii shida inaweza kutupata wakati wowote. Na kwa sababu tumeelekezwa, ni vizuri tuweze kuchukua hiyo ikiwa ni kitu ambaye iko na utafiti umefanywa. So sio kitu cha mzaha na sio kitu ambacho ni cha mchezo. So tuweze kutafuta namna vile tunaweza kinga kupoteza maisha ya binadamu ama ya mifugo. Asante.
Naam, shukran sana kaka Mwinyi, na kama vile umesikia ni kwamba serikali ya kaunti ya Laikipia iko ange ili kukabiliana na majanga yanayotarajiwa kutokea msimu huu wa El Nino. Na wasemavyo wengi ni kuwa safari ya kesho hupangwa leo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Rumuruti, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada ila kurejesha usukani kwako Bwana Kaka Mwinyi.
Naam, asante sana tu masuala mazito ambayo ameweza kuzungumziwa kutoka upande.